Ukisoma kitabu cha Ufunuo, angalia Ufunuo sura ile ya 13, Ufunuo sura ya 13, tumepata mstari wa 15 mpaka 18. 13 mpaka 18, 15 mpaka 18. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, atiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye imani, penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Sasa tumesoma hapa kuhusu mnyama, ama hizi ni nyakati za mwisho. Kitabu ambacho kinabidi leo kizungumzwe kwenye makanisa sana sana ni kitabu cha Ufunuo. Tunaishi kitabu cha Ufunuo. Kizazi hiki ni kitabu cha Ufunuo, ndio kilichobaki tu. Vingine vyote karibu vimetimia. Kama ni hali mbaya, vita, mashoga, nini, imebaki hiki ambacho inabidi kila mchungaji, kila mhubiri akiseme tena, na ili watu wapate uelewa nini kinafuata. Ni muhimu kujua kanisa la Mungu litanyakuliwa. Wale wote walio safi, walioacha dhambi, waliojiosha, wakaacha dini. Maana kuokoka ni sharti uache dini. Kwenye dini hakunaga uokovu. Kuna vitu tu vile vile hakuna. Umeokoka hutaki kukubatizwa, hakuna wokovu namna hiyo. Umeokoka unaabudu sanamu, hakuna wokovu namna hiyo. Umeokoka unashika sabato, hamna wokovu namna hiyo. Hakuna wokovu kabisa kwenye dini. Ni sharti ukutane na Yesu binafsi, uamue kumpa maisha yako. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna dini. Yesu hakuleta dini duniani, ameleta wokovu. Amina. Ukiona mtu ameng'ang'ania dini, ameshikilia dini, hajajua neno la Mungu. Lakini pindi tu ukiokoka, jambo la kwanza unatoka kwenye dini. Utaambiwa, utaona macho yako yataona kwamba hapa sio mahali sahihi. Hakuna neno la kunifaa, hakuna chakula hapa. Kuna dini tu, kuna vitabu vya dini vinazungumza upendo, miujiza, baraka, lakini sioni kitu ambacho kinaniambia habari ya jehanamu, habari ya mbingu. Utaondoka. Na Mungu anasema tokeni kati yao mkatengwe. Mara baada ya kuokoka unatoka. Amina. Hata Biblia inasema ukitaka kuoa unaacha baba na ndio sharti la kuoa. Huwezi kumuoa mwanamke ukiwa nyumbani kwao unamuolea humo humo, unalala humo humo. Hapana. Sasa dini ndio hivyo, mtu anataka aokoke akiwa humo humo, utoke kwanza humo. Mshike jirani mwambie hasa wewe. Mwenye masikio. Sasa nizungumze Ibilisi. Kanisa, wale walio safi watanyakuliwa. Parapanda italia, walio safi wananyakuliwa. Yesu anafungua ukurasa mwingine, anampa shetani kutawala miaka 7 duniani. Shetani anajua ahadi hiyo imo kwenye Biblia, anaifuatilia vizuri. Ibilisi anajua maandiko. Ana utawala wa miaka 7. Good 7 years. Shughuli hii ya shetani, atatawala kwa mkono wa chuma. Falme unazoziona, mfalme wa Tanzania, mfalme wa Rwanda, havitakuwepo hivyo vitu. Kutakuwa na watawala mmoja tu wa mfalme shetani. Amri moja, dini moja na sheria moja. Jeshi moja. Mtawala anakuwa ni shetani. Shetani anajua, yuko kwenye mipango, anajua dalili, ajui siku, lakini anaona dalili zote zime, Anaandaa mikakati ya kutawala, anatumia kitu kinaitwa G7, matajiri. Ibilisi anapokuja kwenye utawala wake, maandalizi yanaanza walokole wakiwa bado duniani. Kumjua shetani inahitaji busara sana na uelewa wa neno la Mungu. Shetani haji kwetu kwa kutisha, anakuja kama mtu mwenye hekima, anaitwa intelligence, ni mtu mwenye maarifa. Amina. Kwa hiyo anapokuja anakuja mtu mwenye, anaenda kwenye akili zetu. Vitu vya shetani siku zote vinakuja kwetu kama maendeleo. Ukileta maendeleo, mtu anakuona ni mtu mzuri. Fikiria kama unaua watu, unatoa watu makafara, unaua jirani zako, ni jambazi, unajenga kiwanda, unaajiri watu, unapata kibali serikalini, unatoa misaada, jumuiya inayokuzunguka unawekea maji hapo, unawekea barabara hapo, watakuita mtu mbaya, lakini ni jambazi, muuaji. Wanasema baba tunampenda kabisa, mtu mwema sana. Kwa hiyo anajifunika koti hilo kiasi kwamba watu kumjua hata kumdhania hawamdhanii. Anazungusha gate, amuone ndani, mnamuita tajiri, lakini muuaji, ni jambazi, ni mtu hatari, ni Al-Qaeda. Amina. Ni mlipua mabomu, lakini anakuja na kifuniko fulani kuwafunika watu. Sasa na watu wakishaona mtu anatoa vitu fulani wanafikiri ni mtu mwema, kwa sababu hawajui Biblia chochote, wanafikiri ni mtu mwema. Na mafunzo ya Ibilisi kwenye shughuli zake, kwenye ugaidi, kwenye mambo yake ya kiroho, anawafundisha hakikisha mkishafanya mambo yote mtoe sadaka. Kwa hiyo wakienda kwa waganga wanafundishwa kutoa, wakienda kwenye makafara wanafundishwa kutoa, kuwa na huruma juu ya watu. Anaweza kuchukua vilema akawahifadhi, anaweza kuchukua watu fulani akawalisha chakula, anaweza kwenda mahali akagawa msaada, lakini anaua watu. Akaenda kwenye basi wote mkapewa vinywaji, pipi, lakini magari yote ni ya free Mason, kuna kafara ametoa kule. Kuficha watu wasijue unafanya mambo mema. Are we together? Kwa hiyo Ibilisi likewise anapokuja kwetu hivyo hivyo anafanya. Analeta vitu kama maendeleo. Anakuletea vitu ambavyo unaona mabadiliko, kuyahisi ni vigumu sana. G7 wanapanga mipango, ndio chama kikuu cha shetani, matajiri. Shetani hatumii watu maskini, tumia watu matajiri wa dunia, intelligent, ndio anawachukua na kuwaweka mali. Marais wenye uwezo kiuchumi anawachukua naunganisha, wanakuwa na sera na maamuzi yanayotokana na Ibilisi. Yakija kwetu yakiwa yakiambatanishwa na World Trade Organization, hiyo shirika la biashara duniani, World Bank, IMF, ndio mashirika yake. Mashirika mengi unaona duniani yana mkono wa shetani. Lakini je, unajua? Viwanda unavyoviona vina mkono wa shetani. Je, unajua? Kuendesha leo mali duniani, sharti uende kwa shetani upige magoti. Usipopiga magoti, kiwanda kiendi, biashara iendi, mabasi hayaendi. Ukienda kupiga magoti, unatoa kafara ya damu ya mtu. Alafu mambo yako yanaenda. Sasa unalazimika kuwa mtumwa wa shetani kwa sababu kila mwaka lazima uwe watu. Wafanyakazi wa shirika fulani la utangazaji wamepata ajali. Wote. Mtu anasema ni ajali ya kawaida. Wafanyakazi kwenye kiwanda, moto umekuja umeunguza vitu vyote. Mimi nimepona kukuletea habari. Unafikiri ni moto wa kawaida? Ni kafara. Lakini nani anajua? Vyombo vya habari vinamulika hao, bahati mbaya, bahati mbaya, biashara inafanya nini? Shetani anafanya kazi kumficha binadamu asijue. Na kama uji kwenye makanisa kama haya wanayofundisha kweli, hutakaa ujue. Utabaki na dini yako na nini, haleluya, utaimbaimba manyimbo, utarukaruka, utakuwa mchanga miaka 20 mlokole, lakini you are empty, huna kitu kabisa rohoni mwako. Bwana atusaidie. Baada ya kuokoka, tusiishie tu kwenda kwenye kanisa, kwenye dini, tutembee tembee tuone wapi panafaa, ukae hapo utafute neno, uende mbinguni katika jina la Yesu. Usifungwe na dini, usifungwe na maaskofu na wachungaji. Tafuteni kweli. Zunguka kama unataka roho yako ipone, zunguka, tafuta mahali sahihi. Hakikisha unaokoa roho yako kabla moto haujakushika. Ni jukumu lako, unao uhuru kwa sasa, una utashi wa kuamua. Kuna wakati hutakuwa na utashi kabisa, utatamani vitu fulani, hutaviona. Neno la Mungu mradi linapatikana sasa, tulitafute kwa gharama, hata kama ni mbali, hata kama kuna gharama ya kuweka, weka. Mara ngapi tunatumia gharama kwenye pombe, kwenye uasherati? Inakushinda nini gharama kuja kumtafuta Bwana? Yesu atusaidie. Sasa Nilikuwa nazungumza nini? Kwanza nisikize aina ya wanafunzi nilio nao. Niambie Chacha, niambie Rusinde, niambie Laineti, Ena, Lucas wote kama wapo. Haya, mpe Evarist, mpe Imani huko nyuma. Haya, tusaidie.
Nakumbuka tulikuwa tunasema kwamba shetani anavyokuja anakuja kwa njia ya maarifa, anatuteka. Kwa hiyo anavyokuja anakuja kwamba ni maendeleo, lakini ndio mwisho unakuwa umekaribia.
Makofi kwa ajili yake. Amen. Siku za mwisho zinapokaribia, Ibilisi anajifunua. Mungu anasema atamfunua. Lakini kumjua ni sharti ulijue neno la Mungu. Sio ndoto, sio maono. Mungu amenionyesha leo, nimsikia kanisa watu wanatabiri. Kila anayeingia anatabiri. Mungu anamjia kila mtu, hey, hey, hey. Mungu akasema hapo mtapotea kabisa. Wakitoka kutabiri wanavua viatu, kwamba kanisani tukiingia na viatu tunaingiza uchafu. Kakwambia nani? Uchafu wa leo uko rohoni, hauko kwenye viatu. Amina. Hayo ni mambo ya dini ya Agano la Kale, na Waislamu ndio wamebaki na vitu hivyo. Sisi ni rohoni. Amina. Mambo ya viatu nini hayana kazi kabisa. Unaingia kokote. Mungu saizi yuko rohoni. Nyakati za nyuma madhabahu kama hii hapa ya kwangu, kungekuwa na pazia hapa, msingeona mimi nafanya vitu gani. Ningekaa na Mungu hapa nikaconsult na Mungu nikamaliza, nikaja kuwaambia huko. Nikawafungia speaker huko. Mungu anasema, mnasema amina, hata amnioni. Lakini Yesu alipokufa alivunja pazia. Biblia inasema hekalu la kanisa likapasuka, mambo yote yakawa hadharani. Badala ya mtu mmoja kwenda kwa Mungu akaja kutuletea, kila mtu anaweza kuaccess mbingu, akaomba akapata katika jina la Yesu. Sasa leo kuna watu bado wako kwenye ndoto. Kila mtu anaota, anaonyeshwa usile mapapai, kuku wa miezi mitatu usimle, maembe ya miezi mitatu msiale ni dhambi. Kakwambia nani? Biblia inasema kuleni vyakula vyote viwekavyo mezani, kuleni. Amina. Leo maembe usiale, leo sijui nini nini usipande, viatu virefu sijui vifupi sijui nini, wataleta mafuta haya usipake, wataleta vitu vya ajabu katika ulimwengu wa roho. Ni watu hatari sana. Inatakiwa utafute kanisa ambapo kuna neno. Ukikuta ndoto na maono kimbia. Wana hatari ya kugeuza na kupotosha kabisa. Mwenye masikio tupige hatua. Alinikumbusha pale Imani kwamba siku za mwisho Ibilisi atakuja na maarifa. Kitu chochote cha Ibilisi kinaletwa kwa maendeleo. Kimetoka serikalini au kwenye kiwanda au mahali, kinakuja kama maendeleo. Wanakwambia postcode, anwani za makazi. Ni kitu kizuri. Social security ukiwa kule nchi za Ulaya ni kitu kizuri. Kinakuja kama maendeleo kwamba ukiwa na kadi unaweza uka-access taarifa za mtu moja kwa moja, akapata akajulikana kwa lengo la kumhudumia. Ukiwa na simu inarahisisha maendeleo. Na ni kweli leo Mtanzania mtu yote hawezi kuishi bila, imeonekana kama ni kitu muhimu sana kwa maisha, lakini hii simu ni ya shetani. Ana kazi nayo, wakati wake haujafika, lakini uko jirani kufika, ana kazi nayo. TV sio za Mungu, ni za shetani, ana kazi nazo wakati wake ukifika. Kile unachokiona shetani amekileta ni maendeleo, na shetani ni mjanja sana, anaweza kukiacha muda tu. Mtu asiye na maarifa anaona ni sawa, ni maendeleo. Barabara zinajengwa, unaona ni maendeleo. Madaraja yanajengwa, ni maendeleo. Lakini sehemu kubwa iko kwenye miundombinu ya shetani ya siku za mwisho. Ngoja nikupe mfano. Canada hivi karibuni na nchi nyingi za Ulaya karibuni tu hivi wamephase out, wametoa social security. Hawahitaji social security tena, kadi hawahitaji, hawahitaji hiyo kadi kukutafuta huku na kule, sijui vitu gani, leseni za gari. Hawahitaji leseni za gari, hawahitaji chochote kile, wanataka QR code. QR code ambayo itakuwa kwenye mwili wako kama chipu ndogo sana, kwamba maendeleo. Kwa hiyo badala ya kubeba social security imepotea, security card unaenda hospitalini unaonyesha, kwenye uwanja wa ndege unaonyesha, kila mahali una passport unaonyesha. Hivi tunasema hivi ni uchafu.
na vimepitwa na. Kwa hiyo tunataka QR code. Ukifika tu kwenye uwanja wa ndege, baba mmoja anasema alikuwa anaenda uwanja wa ndege, hakuzungumza na mtu yote. Kila anapofika tu hivi mlango unafunguka. Anaingia huku mlango unafanya nini? Inamsoma tu ile sensa, anapita anafungua mpaka ameingia kwenye ndege. Hajazungumza na mtu, wanasoma kile alicho nacho. Watu wanapenda, wanasema hayo ndio maendeleo. Amina. Haya ndio. Sasa wamesema wanatoa keshi, hawatahitaji keshi tena. Hawahitaji mtu atembee na pesa. Wanataka tu uwe na QR code basi, ambayo itakuja kama maendeleo. Wameanza, lakini mpango wa G7 watakwenda nchi zote, hawatahitaji vitu vinavyoita tena, utembee na kitu chochote. Hata simu hii hawatahitaji uwe na kitu chochote. Wao ukishakuwa na QR code watakujua mpaka ulipo nyumbani kwako. Amina. Serikali ikiletoa mpango kama huo, maana serikali nyingi zinataka kujua watu wote wanaokaa wako wapi. Watakuja kwa namba hii wakisema ni kutafuta majambazi. Mtu raia wa kawaida ambaye hana shida, kwani usipige hii namba, ina tatizo gani? Kwa hiyo itakuja sasa kwamba kila maana wakishamaliza G7 hizi nchi zingine wanaamuliwa. Unaamrishwa tu, huwezi kufanya. Serikali nyingi zitaamuliwa. Ndio maana unaona leo kuna Umoja wa Afrika. Haitakuwa kitu rahisi huyu. Ulaya watazungumza na kiongozi wa Afrika tu mmoja tu. Amina. Kama unavyoona nchi za Ulaya, kama unavyoona nchi za Asia na sehemu zingine, unakuwa na umoja. Ndicho shetani anachoenda kufanya. Sasa wakishaondoa Canada, wameanza kutoa hiyo cash, na sehemu zote za Ulaya ukienda cash hawatumii sana. Mimi nimeenda na cash imenisumbua mno. Nikalazimika ninunue kadi, niweke hela, hela niende ni swap mahali. Nimesumbuka sana kwenye maeneo mengi mengi. Natakiwa ninunue kadi kila kiwanja cha ndege nikifika ninunue kadi niweke hela. Hatutumii cash. Kwenye mahoteli hatutumii cash. Kwenye mahali fulani hatutumii cash. Kwa hiyo unajikuta unabidi ununue kadi ili utembee na kadi tu. Wanahitaji uswap tu, swap hapa, swap pale, upite. Sasa vitu vile vile vinaenda vinabadilika kama maendeleo. Na watu wanapenda kwamba afadhali hela yetu hatutaibiwa tena, tutakuwa salama. Kwa hiyo kwa mfumo huo huo itarudi, mtaambiwa tunahitaji QR code, hatuhitaji tambulisho la vitu gani, hatuhitaji kuzungumza na watu. Mpango huu ukija, wafanyabiashara, serikali wataupenda kwa sababu utapunguza ajira za watu. Kiwanda, wale ma G7 wenye pesa watakuwa na pesa zaidi. Amina. Kazi zitafanywa bila kulipa ujira wa watu. Kwa hiyo na watu watakuwa mlangoni, huhitaji wafanya kazi, unahitaji wafanya kazi wawili watatu tu. Kwa hiyo watu wengi watakuwa hawana kazi, umaskini wa kutupwa, alafu watu wenye pesa wanakuwa na pesa ya kutosha. Amina. Ndicho kinachokuja. Kwa hiyo kikitoka, serikali itakiapply pesa, italeta kwa watu, itatangaza, jamani fanyeni hivi, itakuwa faida yake hii, hii namba ya simu na nini, achana nayo. Tunahitaji ukiwa na QR code, kila kitu kimeisha. Nini shetani analenga? Muda mfupi ukishawekewa chip kwenye kichwa ikakubalika, baadaye wataweka expired date ya hiyo chip yako, unatakiwa kwenda uibadilishe. Cha kwanza naenda kinakubalika, baadaye kinabadilishwa. Si kama unavyoona leseni, baada ya muda zinafanya nini? Ukiletewa unaletewa kitu kingine. Kama unavyoona kitu gani hapa? Kitu gani hapa? Utaona kila kitu kinawekwa, baada ya muda kina expire, unaenda kubadilisha. Usajili wa makanisa, usajili wa vyama. Si ulikuwa unapewa usajili wa kudumu? Sasa ni miaka 5 tu unaenda kubadilisha. Ukija kurudi tena unapewa kitu kingine. Malengo ni haya. Makanisa yapo kwenye hatari hiyo hiyo kuongozwa. Ukikataa kufuata sheria ni mwenye kanisa, mwaka baada ya miaka 5 upati nini? Usajili. Serikali itapenda kwa sababu itadhibiti vyama pia. Kama chama chako kinaleta vurugu, baada ya miaka 5 hatukupi tena. Kwa hiyo itakuwa ni deal kubwa mno. Na kwa sababu Ina dola, italazimisha kila mtu atakubali. Shetani atendi kazi na mtu moja moja, anatenda kazi na dola yenye mamlaka. Amina. Sasa kitakachofanyika, ikishakubalika chip ikionekana ni maendeleo, itakuja kama maendeleo, hakitakuwa kitu cha haraka. Kila mtu ataona yes, nimeenda kuchukua hela, wala sikupanga foleni. Nimeenda dukani kununua vitu, wala sikupanga foleni. Nimeshangaa nimeenda upesi na kurudi upesi. Hayo ndio maendeleo. Yaani hela yangu hakuna mtu akuiba tena. Watasema simu hizi kuna watu wana haki, sio wanafanyaje? Simu hizi achana nazo. Tunahitaji sasa hela yako hiyo kwenye usalama. Na kweli italetwa kitu chenye usalama, watamjua mtu. Nisikilize ninapomalizia. Baada ya muda watabadilisha hizo chip, alafu wataweka chip mahususi, QR code ambayo inaenda moja kwa moja kuzimu. Ibilisi atakuwa anawaendesha watu. Yaani sasa hakutakuwa tena na utashi wetu. Kila aliyepigwa hiyo chip itakuja na 66, imeshaingia ndani, hiyo itakuwa namba muhimu sana kwa Ibilisi. Kwa hiyo utakuwa huna namna yote ya kujiendesha wewe, utakuwa unaendeshwa, unaamuliwa. Utasikia kama mtu anazungumza kichwani. Mapepo hayo. Kama vile vile unavyoona kajiue, utakuwa unaendeshwa, kafanya hivi. Watakuwa wanaweza kujua mawazo yako kwa kutumia chip. Kafanya hivi, fanya hivi. Wanaume wote nenda mkalale na wanaume wenzenu. Baka watoto wadogo. Fanya hivi. Unaendeshwa, unakuwa si utashi wako. Unakuwa drived na vitu vinavyotoka kuzimu kwa kutumia chip. Kama unavyoona ulimwengu wa mapepo unavyoweza kumwingia mtu ukamwendesha. Amina. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndicho kitakachokuja kujua. Mwanzoni kitaonekana maendeleo, lakini baadaye kitatolewa, kitabadilishwa. Ibilisi lengo lake ni kumtambua na kumjua kila mkazi wa dunia. Na namba ya Ibilisi ni 666. Amina. Leo hii wametengeneza kitu kinaitwa wametengeneza mwanamke wa bandia. Mwanamke wa bandia ambaye wanamuoji, anazungumza China, Japan, Amerika na sehemu nyingi za wametengeneza. Kuna robot nyingi sana, wapo kwenye mashindano hayo. Tengeneza robot nyingi kwa ajili ya viwanda, robot nyingi kwa ajili ya kufanya maendeleo, ili wafanya biashara wakubwa wenye viwanda wapate faida kubwa kwa kutumia marobot ambayo hayahitaji gharama yoyote. Sasa wametengeneza mwanamke mzuri, mrembo, wanamuuza. Wanawake wanasemaje? Shetani anasema, unajua wanawake hawa wana ukorofi sana. Ukimwagiza hivi mara adengue, mara ajione bora, mara afanye nini. Sasa ukishanunua mwanamke, anakuja ndani, anafanya huduma zote. Anapika, anafagia, ana nini, ana mawasiliano mazuri kabisa. Kwa hiyo ukimwagiza, kwa sababu ni robot, hata kusumbua. Atafanya shughuli zako zote vizuri. Kwa hiyo utakuwa huna haja kuleta mwanamke ndani, kwa sababu yuko robot anayekupa huduma zote na mawazo na nini, kadri unavyomhoji anakujibu. Wamemwekea chip yenye uwezo mkubwa zaidi ubongo wa mwanadamu. Unachomuuliza anajibu. Hebu take a look katika screen yako upate kuona. Angalia kidogo tu na unaweza kupata picha fulani.
For starters, what should I call you?
I'm Chloe. And you, what's your name?
Oh, John. My name is John.
Delighted to meet you, John.
Could you tell us a little about yourself and what you can do, Chloe?
Of course. I'm the first personal assistant built by CyberLife. I take care of most everyday tasks like cooking, housework, or managing your appointments, for example.
And I understand you're the first android to have passed the Turing test. Could you tell us a little more about that?
I really didn't do much. I just spoke with a few humans to see if they could tell the difference between me and a real person. But it was a really interesting experience.
But this is the first time in history that man has created a machine more intelligent than himself. I gather your brain can perform several billion billion operations per second. Is that right?
Absolutely. But I only exist thanks to the intelligence of the humans who designed me. And they have something I could never have.
Really? And what's that?
A soul.
Anahojiwa kwamba jina lako, anajibu. Unaweza kufanya kazi gani? Anasema napika, nafanya nini, nafanya huduma zote anazofanya mwanadamu, angalau ninaweza kuwa na mawasiliano nikamsaidia binadamu. Anasema inaonekana umeumbwa katika kiwango cha juu sana kuliko binadamu. Sema namshukuru walionitengeneza nikapata kuwepo na kadhalika na kadhalika. Sasa huyu mpango wao ni kuja kuuza wanawake wa namna hii, ili hana shida. Ukimwacha ndani anafanya shughuli, kila unalomuuliza swali anachipu. Ukiona karibu tunaona inazunguka hivi, anachipu. Ukimuuliza swali lolote lolote anakujibu. Ubongo wake uko mara 100 kuliko ubongo wa mwanadamu. Kwa hiyo anasema namshukuru Mungu aliyeniumba, nashukuru waumbaji wangu walionitengeneza mpaka nikapata coexisted, nikaweko. Sasa wanawake wa leo, wanaume mtawakosa kabisa. Mtu anaenda kununua mwanamke, anamweka ndani. Kwa hiyo anafanya shughuli zake zote, na msera yao kwamba wanawake wana masumbufu. Anayefanya usumbufu ni shetani, anawaingia. Shetani mwenyewe anatengeneza kitu kingine. Sasa itaonekana kama saizi huwezi kuelewa, lakini baadaye utaenda kununua mwanamke, utamleta ndani, anaongea, mnajadiliana, anapika, mnakula, mnatoka out, mnazungumza kama unavyomuona hivi. Hiyo ni robot hiyo, sio mtu huyo, mdoli huyo. Inaitwa artificial intelligence. Artificial intelligence. Hawa ni akili bandia. Lakini shetani ndio makusudi yake. Atatengeneza kompyuta kubwa siku za mwisho hizi, zitakuwa ni hatari sana. Sasa kwa ufupi, inabidi uokoke, utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ukae na Mungu wako vizuri, uache kufanya masiala. Yesu anarudi, uende mbinguni. Ukiendelea na dhambi na kusema nitaokoka kesho, nitaokoka kesho, tomorrow it may be late. Amend your way now. Badilika sasa. Ukiamua kuokoka, usiwe na wokovu baridi baridi wa kichina china. Amua kabisa kwamba mimi nimeamua kuokoka kabisa, sitarudi nyuma kwa wazazi, sijui ameniambia wazazi, serikali, ba mdogo, dini. No, nimeamua kuokoka kwa gharama yoyote. Tafuta madhabahu sahihi, hudumu hapo, fanya kazi hapo, shughulika hapo, unachoelekezwa fanya. Mtumishi wa Mungu akikwambia tufanye hiki, hayupo kwa ajili yake, anataka kazi ya Mungu iendelee. Kwa mfano, tunataka vigae hapa, hatuwezi kumsubiri mzungu. Tunatakiwa kila mtu aliyoko hapa alete vigae. Ukitoka amri hiyo ifanye. Amina. Tunahitaji umeme, tunahitaji michango. Hatuwezi kukaa kuna msubiri mzungu atuletee. Tunatoa. Unayesikia YouTube, unaye Karagwe, si ulioko wapi, utoe. Uko Tanzania, uko Musoma, uko wapi, utoe. Tafuta madhabahu sahihi ya kutolea sadaka zako ili Mungu aubariki mwisho wako katika jina la Yesu. Ndio, sisi tunatoa sadaka zetu kwa manabii wa uongo, natuibia maji, mafuta, mtu analipa a lot of money, lakini hakuna anachopata. Tafuteni madhabahu sahihi za kutolea sadaka zenu. Sadaka kwa mwanadamu ni ya lazima, sio ya kuomba tena, ni kwa baraka zetu. Ni kama vile unavyopeleka mahindi shambani, anayebarikiwa ni nani? Mungu amekupa ardhi, panda. Ukikataa kupanda unasema Mungu nibariki, Mungu nibariki, utakufa maskini. Peleka mbegu kwenye shamba, toa, toa debe, toa gunia, Mungu atakupa 4 times, 7 times na kadhalika. Amina. Kwa hiyo na sadaka kanisani ni likewise. Mungu anatupa chombo inaitwa mbegu. Panda mbegu yako pale, anayebarikiwa ni wewe. Sasa shetani anatudanganya leo. Tunaacha madhabahu sahihi, tunahangaika na manabii wa uongo, tunahangaika tuna watu gani? Wanatuibia, wanatukomba kabisa, tunakuwa ni maskini. Bwana atusaidie. Tubadilike sasa, wakati ndio huu, wakati wa kubadilika ni sasa, wakati wa maamuzi ni sasa, wakati wa kwenda mbinguni umekaribia. Kila mtu abadilike. Kama una wokovu wa Kichina, badilika kabisa. Unayo muda bado, hujafa, uko duniani, unayo nafasi ya kwenda mbinguni kabisa ukibadilika. Umekuwa mwenye dhambi, umerudi nyuma, rudi kwa Yesu, bado mlango upo. Biblia inasema mwanamke akimwacha mume wake anaweza kumrudia? Hawezi. Anaweza kurudi, na Mungu anasema rudini. Kwa nini mtake kufa? Rudini kwangu pale ambapo umekosea. Okay, unaweza kubadilisha maisha yako ukaanza upya na bado ukawa na nafasi ya kwenda mbele. Ukiwa hujafa unaweza kuombewa kabisa na hata kama mwenye dhambi vipi, nafasi ipo ya kwenda mbinguni. Badilika sasa. Unayenisikia kwa YouTube, badilika. Mungu hapendi mwenye dhambi apotee. Angalia Ezekiel.
Ezekiel. Oh, usianze kukaa, mimi nimefanya dhambi sana, yaani nimerudi nyuma, Mungu atanisamee. Mungu anakusamee kabisa. Labda ukifa ndio msamaha, lakini kama bado uko duniani, nafasi bado iko wazi. Mlango hujafungwa wa safina, unaweza kuingia. Kwenye safina watu walikuwa wanaingia na kutoka, na Mungu akawapa nafasi mpaka dakika ya mwisho alipofunga mlango, aliye nje nje, aliye ndani. Lakini kabla hapo mtu yote aliweza kuingia na kutoka. Usije ukadanganywa na mafundisho ambayo yatakupeleka mbali ukajikuta umeiacha kweli. Ezekiel 18. Ezekiel 18 mstari wa 21. Lakini mtu mbaya akigaidi na kuacha dhambi zake zote alizotenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo, katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agaili na kuiacha njia yake akaishi? Mungu anataka tuishi. Mstari wa 32, mstari wa 31. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufa kwake afae, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Kumbuka anazungumza na Waisraeli. Waisraeli walikuwa ni walokole, sasa wamegairi, wamerudi nyuma. Mungu anawasihi tena, anawatafuta, anawapa njia wafanyeje wapate kurudi. Azungumzi na mataifa hapa, anazungumza na Waisraeli walokole. Haleluya. Mwenye masikio. Uponyaji wetu unategemea na jinsi ulivyoelewa neno. Ukielewa neno, ukalisikia, ukalikubali, yani ukitoka hapo wewe ni mzima kabisa. Mimi kazi yangu nitaomba kidogo tu na Mungu atashusha mvua ya baraka kwako. Kama ukuelewa neno, hata nikiomba utapona hapa, ukirudi nje utavamiwa na mapepo katika ulimwengu wa roho. Lakini kama umeelewa somo vizuri, ukabadilika, ukastuka, ukaona kijiti kinawaka, ngoja nigeuke nione maono haya. Nataka nikwambie maumivu yako, Jabil, sijui Tibiani, Vinyamkera, Makata, utaviona. Utalala usingizi kama wa mtoto mdogo, utakula chakula kitakaa, njaa unayoisikia mara kwa mara itapotea, kazi hizo nazo, vitu vinavyotembea mwilini vitaondoka, kila kifua kinachojaa upepo kitatoweka, kila kitu Yesu atakifeza out, atakitoa kwako, utapata upya wa roho yako na mwili wako katika jina la Yesu. Siku hizi ni siku za mwisho. Leo hii nguvu ya ushoga na ulawiti ni kubwa mno duniani. Pesa itakosekana sana, na wenye pesa ni wale waliosujudu kwa shetani, watakaopewa masharti ya mwanaume kumwoa mwanaume. Kwa hiyo mtu yote anategemea msaada wa wazungu, msaada wa nani, nguvu, pesa itakayotolewa ni ya ushoga. Askofu muoe askofu, mchungaji muoe mchungaji. Leo Afrika bado wana ugumu na sheria hii, lakini Ulaya imeshapita na ni jambo la kawaida. Wanakuja kumalizia nchi za Afrika, China na sehemu zingine ambazo zitafata. Watakuja wanaume watakaotoa pesa kwenye vikundi kwa sharti la kuwa mashoga. Watakwenda kwenye vyuo, shuleni kuwapa watu pesa atakayekuwa shoga. Shule binafsi zinapaswa kuangaliwa sana siku za mwisho. Huko ndiko watakaopitisha kwenye mashirika, ndiko pesa ya shetani itapita. Zitapita maeneo mengi, mwisho kila serikali itasalimu amri. Kwa sababu mtawala ajaye anatumia mkono wa chuma kutawala. Kila mtu atapigwa sita sita. Lakini kila mahali hali hii ni mbaya, tunaelekea ukingoni. Sikiliza maoni hapa. Buyombinubi, hii ni hatari kabisa, yuko Norway. Inafika mwisho jamani, tumgeukie Yesu. Elisha kutoka Kiteto Anasema hii ni hatari sana baba. Huku Kiteto nasikia majuzi majuzi wamekuja mashoga wanaume, wanataka wanaume wenzao waolewe. Tumekwisha. Mawazo washikana. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kutufunulia mengi kupitia mtumishi wako. Hakika hayo ni kweli. E Bwana tusaidie mtumishi. E Bwana tusaidie. Shalom, remember mercy upon us katika hizi siku za mwisho. Delide, nimebarikiwa katika mafundisho. Asante Bwana Yesu kwa huduma ya mtandao. Kama sivyo ingekuwa mbaya kwangu. Lutigerda Kasta, amen. Madam, tuna Yesu atazidi kutushindania. Regan Tesha, namshukuru Mungu sana, kila nikisikiliza neno huwa nikielewa, huwa naelewa vizuri. Mungu akubariki. Nzuma Nguta, huku Kenya wamepitisha sheria ya mwanaume kwa mwanaume. Tunawaombea, tunaomba tuombee Bishop Robert. Joyce Pato Fando, Mungu atusaidie Kenya yetu, maana wanatamaa sana na Kenya kwanza, hao ndio wenye vyeo kama rais. Joyce Pato ni papa amesema mapenzi ya jinsia moja sio dhambi, maana eti Mungu ni Mungu wa upendo. Ndio slogan itakayokuja. Na papa amemsikia alivyozungumza, na ndio kiongozi wa dini hiyo ya dunia. Dini ya shetani baadaye itaongozwa na papa. Ndio atakuwa na kauli ya mwisho, taka usitake, maandalizi yote unayaona. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa, itapita. Dini hata ifanye nini, itapita. Sheria zitabadilishwa, Biblia zote watazitoa hizi, zitakuja Biblia za mtandao tu ndio zitafanya kazi. Zikishakubalika Biblia za mtandao, baadaye zitageuzwa hatua kwa hatua, maandiko yatageuzwa, mwisho tutakuja tuna Biblia ya shetani moja kwa moja. Hizi zitaondolewa kabisa. Kinachozuia mpaka sasa ibilisi msimuone ni kanisa lijanyakuliwa. Lakini ukisikia kanisa limeondoka, parapanda imelia, watoto wanyonyao wamekwenda, basi yanayofuata ndio haya ya ufunuo. Ibilisi anashika nchi, dunia, serikali zote zinaunganishwa, dini inaunganishwa, hakuna cha mimi si dini gani, dini gani, dini moja tu, sheria ni moja tu. Kutakuwa na mauaji. Kwa mfano Canada, amini, shetani akishachukua nchi, hata akikwambia chapa ya 66, usifikiri itakuja kama maendeleo, utapiga. Wasiotaka watakuwa lockdown, watatengwa. Utapata huduma bila kadi, utapata chakula bila kadi, utapata, unanisikia kwa mtandao, utapata maji bila kadi. Leo tuna mita ni kadi, maji yatafungwa kadi, mahospitalini kila mahali ni kadi, kwenye masoko ni kadi. Zitaletwa kadi mpaka za mkononi, lakini wanakutambua kwa chip tu. Inakuwa badala ya kubebelea yale makaratasi, si driver si nini. Ukitazama, tazama, look here, ukiangalia tu imesha kusoma, enenda leseni yako, unakaa wapi. Ukisema siwezi, utakufa kama kuku nyumbani kwako. Nchi zingine zimeshaandaa makaburi na maeneo ya kutosha kabisa, maana watu wengi watakufa sana. Lengo la ibilisi ni kuwapunguza kwa vifo, kwa magonjwa, kwa shida, hatimaye apate watu ambao atawamiliki wote. Kwa hiyo wale wengi ukikataa huwezi kuishi, utapigwa njaa mpaka ufie hapo. Utapata huduma ya aina. Biblia imesema huwezi kununua wala kuuza mpaka uwe na chapa hiyo. Biblia ikisema imemaliza, usifikiri utakuwa mjanja zaidi kwamba mimi nitafanya hivi nitafanya hivi. Hamna, ujanja ni kuokoka. Sikiliza tena kidogo. Nataka uelewe mambo yanaenda kutukia. Serikali nyingi za Afrika, ili ushinde uchaguzi lazima uende Ulaya. Amina. Wana mikataba ya siri wanaoiweka. Siri yenyewe ni hii, sheria lazima zipite. Utakupigania, utashinda uchaguzi kwa sababu muongozaji ni ibilisi. Utashinda uchaguzi, utafanya 1 2 3, lakini ukishinda utaenda ulishawishi bunge lako mpaka lipitishe hii sheria. Bunge likipitisha, wewe utapinga huko? Unakuwa una nguvu. Hujawahi kupinga sheria yoyote walioitoa bunge, yoyote ile. Sisi ni watekelezaji. Kwa hiyo shetani azungumze na sisi, azungumze na watu wenye mamlaka zao. Kwa utaona watu wengi wanaenda Ulaya kwanza, ukishakubalika kule ukaweka mikataba ya siri wakasaini, wakija huku ni swala la ibilisi kuorganize tu, mara moja unashinda uchaguzi, ni any means lazima utashinda.
Na hakuna mtu atakaye kusumbua kwa chochote kile. Kwa hiyo utaona leo wakishamaliza kule, hizi sheria utaziona zimeingia. Ziko South Africa zimepita, zitakuja kote. Wanaokataa kina Museveni kina nani watazipitisha tu. Ni swala la muda tu. Tunaelekea mwisho. Mashoga wenyewe wamechachamaa, wamo, roho hizi zimeingia kwa kasi, kila vijana mashuleni, kwenye vyuo, hali ni mbaya sana. Barabarani watu hawana hela, wanaume nao wanaenda kujiuza kama wanawake barabarani. Fedha hakuna, uchumi mgumu, unafanya sana kazi, unapata malipo kidogo. Kila mahali kutakuwa na violence, kila kona. Tunisia hapa watu wanafukuzwa, Waafrika wote nani wanaondolewa katika nchi. Wataweka, wataambiwa mnakula mshahara wetu. South Africa watu wanatokolewa kule. Kila mtu anataka, tutatengana mpaka utabaki kila mtu kwenye nchi yake. Yani wanasema acha inyeshe, panapovuja pafanye nini? Paonekane. Sasa ndio inayoenda kufanya hivyo. Duniani kutakuwa na hali mbaya sana. Hayo ndio mambo yanayojia ulimwengu very short time. Utayaona. Utayaona unaishi, lakini Yesu atachukua kabla, mengine tutayaona, tutakuwa tumeenda mbinguni kupumzika. Lakini ukiona ameachia hivi, basi jifunze kitabu cha Ufunuo mara kwa mara upate kuona dunia inaishia wapi. Hakuna siku utasema uchumi utabadilika. Nchi zote unazoziona vita zimeingia, unaweza kutafuta sababu 5, 10, 2 tu za kusababisha Russia ivamie Ukraine. Ni mpango wa Mungu. Uchumi kutikisa, corona, uchumi utikiswe. Hatutarudi tena kule, mafuta yatapanda, kila kitu. Hata wanaotegemea mafuta watatengeneza vitu vya kisasa, watatoka kwenye mafuta. Nchi za Arabuni zitashuka. Uchumi unashikwa na mtu huyu. Ukishika uchumi unakuwa msemaji. Mwanaume ukiwa na uchumi unaweza kumtawala mtu yote, hata mkeo na ndugu zake wote, kama ukiwa na uchumi. Kama una uchumi, mwanamke ndio mwenye uchumi, anakutawala na kukuongoza na ndugu zako wote. Ni kweli? Pamoja kwamba maandiko wewe ndio mwanaume, lakini kama una hela, mke ana hela, atakutawala tu. Yaani utake, anakufungia huduma. Unafanyaje? Unatawalika tu. Amina. Unabidi utii, una suruali, una nini, una sabuni ya kufua. Yeye ndio anatoa hela, utafurukuta. Utakuwa una akili ukifurukuta. Tii tu hapo mradi siku hiyo ishe. Amina. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza siku za mwisho, hali ni utatafuta hela itakosekana. Ukipata kazi mwanangu, fanye kwa bidii. Usidharau kazi. Tafuta kazi yote, fanya, chimba mashimo, fanya, hata kama muonyeshe aliyekuajiri kwamba wewe ni bora kuliko uliowakuta. Kwa kuongeza masaa, kuongeza bidii, atakuwa anakupa kazi siku. Ukienda na jeuri utakula jeuri yako. Amina. Onyesha uaminifu kuliko uliyomkuta. Fanya kazi kuliko uliyemkuta. Hii kukaa kutegemea atanifadhili fulani, atanipa fulani, ni swala la muda tu. Mchemke sasa, muone mbali sasa. Amina. Wakati wa Bwana ni usidharau kazi, kafanye kazi mradi uwe na ndururu kwenye mfuko wako. Mwenye masikio haya ya kwangu yameishia hapa. Usikose Alhamisi. Amina. Usikose Alhamisi, tunaendelea na somo muhimu hapa. Usikose Jumapili ijayo. Amina. Ujanja ni nini? Sasa ni wakati wa kuokoka na kubadilisha kabisa. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, Yesu nisaidie, yasinifikirie hata moja katika haya ambayo nimeyasikia. Unipe neema nisimame imara, paza sauti yako.
Amen.